Hauwezi kusema wewe ni mtu wa imani alafu unaangalia ni watu gani ambao wanaweza kukusaidia kuvuka hapo ulipokwama. Mara zote unaposema mimi ni mtu wa imani, naishi kwa imani, maana yake ni kwamba unamtegemea yule uliyemwamini pekee, hata kama akikuchelewa kukutokea, hata kama asipokutokea kwa wakati. Lakini kwa sababu umeshajipambanua kwamba ni mtu wa imani, maana yake ni kwamba hautaangalia mtu mwingine yoyote wala hautatafuta msaada kutoka kwa mtu mwingine yoyote. Ukiwaangalia baba zako wa imani ambao waliishi kwa imani, kina Abraham, hawakuwahi kuishi kwa kumtegemea mtu mwingine yoyote. Abraham anaambiwa na Mungu atoke aende katika nchi ambayo yeye mwenyewe haijui, na hiyo nchi anayejua ni Mungu pekee. You see, lakini huoni Abraham akitafuta mtu yoyote kumuulizia au kuwa na hofu, kuwa na wasiwasi kwamba huko ninakoenda itakuwaje? Je, nikifika hamna maji ya kunywa? Je, nikifika hamna watu? Je, nikikosa msaada njiani? Je, nikipotea? Abraham kwa sababu alimwamini aliyemsikia, alitoka kwa imani na ameenda mpaka amefika kule ambako Mungu alikuwa amekusudia. Kwa hiyo mara zote unaposema wewe ni mtu wa imani, tunachotaka kukiona ni kwamba hautegemei connection kutoka kwa mtu mwingine yoyote, kwa sababu tayari ni mtu wa imani. Mtu yoyote anaishi kwa imani hategemei mtu mwingine yoyote, kwa sababu yeye imani yake ni kwa yule aliyemwamini. Kama umemwamini Mungu, usiwe na mashaka, hata kama akichelewa kukutokea na kujibu sawa sawa na vile ambavyo umemwamini, lakini bado isihamishe imani yako. Kama umeamua kuwa mtu wa imani, maana yake ni kwamba maisha yako yote unamwamini yeye uliyemwamini na hutegemei msaada kutoka kwa mtu mwingine yoyote. Na Mungu anaweza kukupima kabla ya kutokea. Anakupimaje? Unamuomba anakaa kimya, unamuita anakaa kimya. Pale ambapo umemwamini unategemea hapa ndipo kujitokeza akuonyeshe kwamba ni baba yako, anakaa kimya. Watu wengine wanajibiwa, wewe hakujibu. Unafika mahali ni kama unakata tamaa kidogo hivi, lakini ukikumbuka sina mtu mwingine yote ninayemtegemea katika hili, kwa sababu naishi kwa imani na aliyemwamini ni yeye, basi unapata nguvu ya kuendelea kumwamini. Kwa hiyo mtu anayesema anaishi kwa imani, hatutegemei kumuona akiwa anategemea kitu kingine chochote zaidi ya yule ambaye amemwamini. Kama umemwamini Mungu, tusitegemee kukuona ukiwa unapigia watu simu na kuambia bro, nipe connection, bro, nipe connection, mjomba wangu sehemu fulani atanisaidia. No, umeamua kuishi kwa imani kwenye hilo eneo ambalo umeamua kuishi kwa imani, muamini Mungu. Ni kwenye ndoa unaishi kwa imani, usipeleke kesi zako kwa majirani, usipeleke kesi zako kwa upande wa ndugu wa mume wako, usipeleke kesi zako mahali popote, kwa kuwa umeamua kuishi kwa imani. Kwa ukiamua kuishi kwenye biashara, hata kama haiendi, usiweze kuulizia watu, oh bro, mnafanyaje? Dada yangu hapo mnafanyaje? No, umeamua kuishi kwa imani. Kwa hiyo mtafute huyu uliyemwamini, yeye ndio akupe maelekezo. Kama unaishi kwa imani, ukikwama mahali popote, muulize uliyemwamini na usiulize watu wengine ambao wanafanikiwa, kwa sababu njia zao sio sawa na njia zako wewe. Pengine wao hawaishi kwa imani, wanaishi kwa ndumba. Kwa hiyo ukiwauliza watakupa siri zao ambazo kwako wewe uliyeamua kuishi kwa imani hazifiti. Na ndio maana sasa tunakuwa na watu wengi ambao ni wazuri kwenye kuongea midomoni, naishi kwa imani, naishi kwa imani, lakini ukichunguza undani wao hawaishi kwa imani, wana watu wanaowategemea. Na ni rahisi sana kutamka unaishi kwa imani, lakini tukikuchunguza tukagundua hauishi kwa imani, unaishi kwa watu uliowategemea. Unaishi kwa imani, acha kutafuta direction ya mtu yoyote, acha kutafuta maelekezo kwa mtu yoyote.